Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo, na leo tutakuwa tukiangazia cycle fifth 251. This is a major 251. Nitaifanya hiyo movement alafu nitakuonyesha applications zake na nitai break down na kuonyesha how to put it in context. Movement hii I'll do it very slowly ili uweze kuona, although nitaifanya breakdown na nitakuonyesha ninavyo apply kipande kimojawapo. Movement yenyewe imekaa hivi. That's the movement nimeifanya katika cycle fifth. How to apply it? Kwa mfano naweza nikachukua kipande hiki kimoja. Hii ni 251 kwenye key ya C. Kwa hiyo naweza na apply vipi? Nikiwa kwenye wimbo naweza nikachumua kipande sasa cha hiyo cycle nzima nikawa nakitumia peke yake. Labda tuchukue chorus labda ya Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama roho yako jinsi wewe ulivyo mkuu. You see? Jinsi wewe ulivyo mkuu. You see how I put it? Kwa hiyo nimechukua movement hii, sijaifanya sasa exactly, ila nimeifanyia alteration kidogo kwa sababu ya melody. Jinsi wewe uli hii. Sometimes unapoichukua movement na unataka kuitumia kwenye mazingira yako, you can alter some, unaweza ukaiongeza au kuipunguza vitu fulani fulani based on the melody line. Japokuwa hata nikiitumia hivyo jinsi wewe ulivyo, it works. So I will break down the whole movement, alafu nadhani na wewe unaweza ukapatamo vitu fulani fulani vya kutumia kwako. Movement hii nimefanya, ninachukua nikishika noti huku kulia, kwa mfano kama 2 over 2 over 2, nimefanya kitu hapa. Hii ni over 2 yote. Kwa hiyo over 2 huku nimefanya na 7 ya hii note pamoja na 2 yake. Kwa mfano kama ningekuwa kwenye key ya D, 1 2 3 4 5 6 7 1, hii 7 na 2 yake nimezishika huku over 2. Hii inakuwa nimeshika ni F major 6 kama unavyoiona, ambayo inakuwa ina F A C D pamoja na F tena. Kwa over 2 over 5, over 5 nimeshika hii nimeshika rootless, 5 rootless, ambayo hii kimsingi ilitakiwa iwe hivi. Hii ni rootless ya G7 ambayo huku ina G7 ambayo ina flat 9 alafu ina 13 huku, ina 13 note. Sasa badala ya kushika hivi, nilichofanya ni kwamba nimeshika 7th note nimeitanguliza huku, alafu nimeshika na third note nikaongeza na ile 13 hapo. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo nimeshika 7th note ya G Seventh, third note pamoja na 13th note kwa over G. Kwa kumbe ningeweza kufanya over 1, nimefanya hii, nimeshika major 7 au naweza nikafanya namna nyingi tu, nikafanya hivi pia ika sound vizuri tu, au hivi, japokuwa hii kwangu mimi ndo ina sound vizuri. Kwa ni over 2 5. Kwa ile cycle yote nilifanya hivi. Kwa alafu hii C niliyoshika inakuwa 2 tena kwenye key ya B flat, nafanya I'm repeating the same thing. Yeah. Nikafanya I'm doing slowly kwenye B flat hiyo. I mean kwenye A flat tayari niko 2 ya A flat, 5 1 kwenye key ya A flat tayari na nahamia tena kwenye key ya F sharp. Kwenye F sharp nafanya 2 2 ya F sharp, 2 5. Kwenye key ya E nitafanya 2 ya E, 5. Kwenye key ya D nitafanya hii ni 5 kama ile niliokuonyesha kwenye C, lakini ndo ile ile tu kwamba nimeshika seventh note ya huyu ya 5 pamoja na third pamoja na 13th note. Narudi kwenye key ya C. Kwenye key ya C nitafanya that's how we do it.